نعم. الحديث الثامن عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa kupigana na watu. Qatala yuqatil ni sigha ya musharaka, eh? Nimeamrishwa kupigana na watu. Nas, annas katika neno al, katika neno annas, wanasema watu wa lugha kwamba ni muradi hapa kwanza, al muradi hapa ni al-kuffar, kwa al hapa itakuwa ni ahd. Umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa kupigana na watu, ai makafiri. Muradi wa watu hapa ni makafiri, au man irtakaba ma yastadi almuqatala, au yule ambaye ametenda jambo ambalo linapelekea kwenye kupigana, ndio akasema umirtu an uqatila an-nasa. Kama ikiwa an-nasa ali tukifanya jinsia, itakuwa kupigana watu wote isipokuwa yule ambaye atavuliwa katika sifa zitakazotajwa. Kwa hiyo umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa kupigana na watu, hata yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washuhudie, mpaka washahadie kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mpaka watamke shahada. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, watamke shahada, shahada zote mbili, wakubali hilo. Wayuqimu ssalah, na wasimamishe swala. Wayuqimu ssalah, na wasimamishe swala. Wayutu zaka, na watoe zaka, sababu swala ndiyo nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Alahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahadi iliyopo baina yetu sisi na baina yao ni swala, atakaiacha swala atakuwa amekufuru. Kama pia anavyosema baina ar-rajuli wa baina al-kufri au shirki tarku as-salah, tofauti iliyopo kati ya mtu na kati ya ukafiri, kitu ambacho kitamzuia asiingie katika ukafiri au kitamuingiza katika ukafiri au kwenye shirki ni kuacha kuswali. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo swala ni jambo kubwa, jambo la pili, na hilo ni katika mambo ambayo mtu akiacha, akizembea na swala, basi ataingia katika kufuru kwa kauli ya jamahiri ahli ilm. Wayutu zakah, na atoe zaka, na atoe zaka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Ushahidi wa zaka huo, kwa watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalika, watakapoyafanya hayo, wakishahadia, wakaswali, wakatoa zaka, wakiyafanya hayo, asamu minni dimaahum wa amwalahum, wamezihifadhi kwangu mimi mali zao, damu zao na mali zao. Asamu minni, wamezihifadhi kwangu mimi dimaahum, damu zao, wa amwalahum, na mali zao, kwa maana zitakuwa ni haramu, haifai kuvunja, kuziingilia damu zao na kuzimwaga au kuchukua mali zao ni haramu. Illa bihaqi alislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Hii haki ya Uislamu atakuja kuifafanua kwenye hadithi ya 14 itakayokuja huko mbeleni, ambayo ni yale mambo ambayo yanawajibisha mtu kuuawa hata kama akiwa ni Muislamu. Mtu anaweza kufanya jambo hata kama ni Muislamu, italazimika damu yake imwagwe. Hayo mambo yatatajwa kwenye hadithi ya 14 insha Allah. Wa illa bihaqi alislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala, na malipo yao yako juu ya Allah aliyekuwa ametukuka. Kama atafanya wema, atafanya uovu, atalipwa na Allah, lakini sisi hatutaingilia damu yake wala mali yake maadamu anatamka shahada na maadamu anaswali, anatoa zaka, huyo ni Muislamu. Ni haramu kumwaga damu yake, ni haramu kuchukua mali yake. Kama kuna madhambi mengine anayofanya ni yeye na Mola wake. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala, na hisabu yao iko juu ya Allah aliyekuwa ametukuka. Kwa hiyo hili linaonyesha kwamba mtu atakayedhihirisha, atakayeleta Uislamu kwa dhahir, tutaamiliana naye kwa dhahiri yake.
Hatutamkufurisha sisi isipokuwa kwa kitu ambacho kiko wazi, kufrun bawahun indana min Allah burhan, tuna burhani sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ukafiri huo, lakini la sivyo haitafaa kufanya hivyo, kumkufurisha au kumwaga damu yake au kuchukua mali yake au kuivunja heshima yake. Vitu vyote vinakuwa ni haramu maadamu yeye ametamka shahada mbili na amesimamisha swala na anatoa zaka. Naam, alhadithu at-tasi' an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama anasema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, ambalo nimewakatazeni nalo jiepusheni nalo. Ma nahaitukum anhu, ambalo nimewakatazeni nalo, kwamba hili liacheni, msilifanye, hili halifai, hili la haramu, jambo ambalo nimewakatazeni nalo, fajtanibuhu, jiepusheni nalo, liepukeni, kwa maana msilifanye. Wama amartukum bihi, na lile ambalo nimewaamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, lifanyeni kiasi cha uwezo wenu. Mastata'tum, kiasi cha uwezo wenu. Fa'tu minhu mastata'tum, basi lifanyeni kiasi cha uwezo wenu. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, hakika hapana vingine kumewaangamiza wale waliokuwa kabla yenu. Fa innama, hakika hapana vingine, ahlaka alladhina min qablikum, kumewaangamiza waliokuwa kabla yenu. Kathratu masailihim, kumewaangamiza nini? Wingi wa kuuliza kwao, ule wingi wa kuuliza uliza ule ndio uliowaangamiza. Wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na kukhtalifiana kwao na mitume wao. Mitume wasema wafundisha hivi, wao wafanya hivi, wauliza uliza maswali mengi, je, hivi itakuwaje, hivi itakuwaje? Sasa hilo ni jambo lilipelekea wao kuangamia, lakini pia wakawa wanawakhalifu mitume, hawafuati yale ambayo wameachiwa na mitume wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, maana haitukum anhu fajitanibuhu, lile ambalo nimewakatazeni nalo liepukeni. Hadha yadullu ala anna an-nahya yaqtadi madha? Yaqtadi at-tahrima. Maneno haya yanafahamisha juu ya kwamba makatazo yanahukumilia uharamu. Ukikatazwa jambo, jambo hilo ni haramu. Wa annahu la khiyara fihi, na kwamba hakuna khiari katika lilokatazwa. Maadamu umekatazwa huna khiari. Lakini katika maamrisho akasema, wama amartukum bihi, na yale niliyowaamrisheni, faatu minhu mastata'tum, yafanyeni kiasi cha uwezo wenu. Kwa hiyo kuna tofauti baina ya makatazo, yale yote yaliyokatazwa unatakiwa uyaache moja kwa moja, na yale uliyoamrishwa uyafanye unatakiwa uyafanye kwa kiasi cha uwezo wako. Umeamrishwa kuswali, wewe huwezi kuswali kusimama, swali kukaa, kiasi cha uwezo wako. Kwa hiyo katika maamrisho ufanye kile kiasi cha uwezo wako, ala qadri alistitaa. Ama makatazo hapana, acha kwamba mimi nitaacha kula nguruwe kiasi cha uwezo wangu, nitakula kidogo mathalan. La, acha moja kwa moja. Fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah kiasi mnachokiweza. Hili linahusishwa, aya hii inahusiana katika masala ya makatazo, kwa sababu al-aya hapa, al-hadith mukhassisun lil-aya. Hadithi hii imefanya takhsis aya, idh laysa fihi taqyid ijtinab an-nawahi bil-istita'a. Umefahamu? Kwa sababu hakuna ndani yake kufungwa kujiepusha na makatazo na uwezo. Fala yu'dharu ahadu min irtikabi al-muharram, hata pewa udhuru yoyote kutenda jambo la haramu, illa ma'a al-ikrahi au al-khata'i au al-jahli, isipokuwa mtu akifanya makosa kwa njia ya kutezwa nguvu au kukosea bahati mbaya, hakudhamiria au kwa kutokujua. Kwa hiyo hizo ni nukta mbili muhimu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutajia jambo kwamba watu waliotangulia Bani Israila hao na wengineo walikuwa wanataanuti katika masuala, wanatashdidi katika masuala, wanauliza sana masala ambayo hayana msingi, Vipi hili, vipi hili? Ukisoma kisa cha Bakara, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, utaona maswali ya ajabu ya Bani Israila. Sasa maswali kama yale ndiyo yaliyowaangamiza wana wa Israeli, na wingi wa kukhtalifiana kwao na mitume yao, mitume wao walikuwa wanakhtalifiana, mitume wanaamrisha hivi, wao wanafanya vile, mafunzo ya dini yako hivi, wao wanafanya vile. Na haya yanapatikana mpaka katika zama za sasa. Watu wanaleta mambo mengine tofauti katika dini ambayo sio aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimwambia kwani lina ubaya gani? Lakini hivi ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha hivi na hivi na hivi, nyinyi mmefanya hivi, mmetoa wapi? Ah, kwani hili lina ubaya bwana? Hivi pia haifai. Kathratu ikhtilafi ala al-anbiya ni halaka. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha tayyibun, hakika Allah ni mzuri, la yakbalu illa tayyiba, hakikubali katika amali ila kizuri, hakubali ila kizuri. Inna Allaha tayyibun, hakika Allah ni mzuri, ay muqaddasun munazzahun anil uyubi wan naqais, Allah ni mwenye kutakaswa na aibu zote na mapungufu yote. Suala lilokuja hapa, je, at-tayyibu ni jina katika majina ya Allah? Kwa sababu amesema inna Allaha tayyibu, je, ni jina lake? Mahali pa khilafu baina ahli ilmi, zingatieni, wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na neno at-tayyib ni jina katika majina ya Allah au hapana. Wapo katika wanawachuoni wanaosema kwamba neno at-tayyib ni min al-asma'il husna, ni katika yale majina mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wanasema hapana, maneno haya inna Allaha tayyibun kharaja makhraja al-khabar, ni maneno tumetoka katika mapito ya khabar au matokeo ya khabar. Wa babu al-ikhbari awsa'u min babi al-asma'i was-sifat, na hili linafahamika, mlango wa kutolea habari ni mpana zaidi kuliko mlango wa majina na sifa. Kwani mlango wa habari anaelezewa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni mzuri, si kwamba ni jina lake. Kwa inna Allaha tayyibun, hakika Allah ni mzuri, la yakbalu illa tayyiba, hakubali ila kilichokuwa kizuri. Kizuri min al-aqwal wal a'mal wal i'tiqadat, amali nzuri, kauli nzuri, itikadi nzuri. Na hapo ameondosha mafuuli kwa sababu ya ta'mim, ameondosha mafuuli kwa sababu ya ta'mim, ili akili itanuke katika mambo hayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakubali ila kilicho kizuri katika mambo yote, iwe katika kauli yako nzuri, au katika matendo, katika amali nzuri, au itikadi nzuri. Na ile itikadi ambayo ni at-tayyib huwa ma dallat alayhi nususul kitabi was sunnah, itikadi ile ambayo imefahamishwa juu yake na nusus za kitabu na sunna, wattafaq alayhi salaful umma, na wakaafikiana juu yake salaful umma, ndio itikadi ambayo hiyo ni nzuri. Na katika al-aqwal vile vile al-kalimu at-tayyib, maneno mazuri. Katika a'mal na maneno mazuri, maneno mazuri ni yale ambayo ma dalla alayhi tibuhu ad-dalil, ni ile ambalo limefahamishwa ule uzuri wake, dalili imefahamisha juu yake. Vile vile katika tasarrufati min sadaqati wa ghairiha haikubaliki isipokuwa at-tayyib. Na Allah subhanahu wa ta'ala wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, huwa Allah anawahalalishia wao mambo mazuri vilivyo halali yani, na anawaharamishia juu yao vichafu yani viharamu, kwa sababu muharramat ni khaba'ith. Lakini wakati mwingine neno khabith linakuja kwa sababu neno khabith ni kinyume cha tayyib, lakini neno khabith wakati mwingine linakuja halikusudiwi uharamu, bali kusudiwa kitu kibaya tu. Kwa maana imekuja kwenye Qur'ani kule katika wakinasihiwa na kupewa miongozo yenye kutoa sadaka, anasema Allah, wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun, msikusudie vile vitu vibaya mkavitoa. Mkate ushaharibika wautoa, chakula chako kishaanza kuharibika unasema sadaka hii, kanzu ishachanika chanika ndio itoa sadaka. Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun. Kwa hiyo pale ni radi, sio khabith kwa maana ya haram. Na ndio maana pia imekuja Kasbu alhajjami khabith, chumo la mpiga chuku ni khabith, ni chafu. Wale wanaofanya hijama wale wanapochukua ule ujira ni khabith, si kwa maana ni haramu, si haramu. Kwa hiyo kinyume cha tayyibu ni khabith, na inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa lililo zuri. Wa inna Allaha ta'ala amara almu'minin bima amara bihi almursalin, na hakika Allah ta'ala amewaamrisha waumini kwa yale ambayo amewaamrisha mitume almursalin, vile vile kama alivyoamrisha mitume amewaamrisha waumini. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, kuleni katika vizuri au kuleni katika vitu vya halali, wa'malu salihan, mtende amali njema. Waqala ta'ala, na amesema Allah aliyekuwa ametukuka, anawaambia waumini sasa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vitu vizuri vile ambavyo tumewaruzuku nyinyi. Kulu min tayyibati ma, kuleni katika vizuri ambavyo razaqnakum, tumewaruzuku nyinyi. Kwa mitume waamrishwa kula tayyibat, kadhalika almu'minuna wameamrishwa kula at-tayyibat. Thumma dhakara ar-rajula, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akamtaja mtu mmoja. Thumma dhakara ar-rajula, kisha akamtaja mtu ambaye yutilu safara, amerefusha safari. Mtu anarefusha safari, safaru at-tawila, as-safaru at-tawil, safari yake ni ndefu. Mtu huyu ash'atha aghbara, hali ya kuwa ni mwenye kujaa vumbi, hali ya kuwa ni timtimu wa nywele, hali ya kuwa ni mwenye kujaa vumbi. Ash'atha, hali ya kuwa ni mwenye kutimka nywele. Aghbara, hali ya kuwa ni mwenye kujaa vumbi. Yamuddu yadayhi ila samaa, anainyanyua mikono yake, anainyosha mikono yake juu, huko juu ananyosha mikono yake. Ya Rabbu, ya Rabbu, anasema ewe Mola, ewe Mola, ewe Bwana wangu, ewe Bwana wangu. Ya Rabbu, ya Rabbu, afayo ewe Mola, ewe Mola, ewe Allah au ewe Bwana. Ananyanyua mikono. Wa mat'amuhu haram, na hali ya kuwa chakula chake ni haramu. Wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni haramu. Wa malbasuhu haram, na kivazi chake ni cha haramu. Wa ghudhiya bil haram, na amelelewa katika haramu. Wa ghudhiya bil haram, na amelelewa katika haramu. Fa anna yustajabu lahu, basi vipi atakubaliwa yeye? Lidhalika, au katika fa anna yustajabu lidhalika, basi vipi atakubaliwa huyo, au vipi atakubaliwa yeye, kama ikiwa lahu. Katika baadhi ya chapa imekuja lahu, nyingine lidhalik, kwa sababu safari wenyewe wanasema wanawachuoni kwamba ni madhinnatun liijabati da'wa, ndio mahali pa kudhaniwa kuitikiwa dua. Mtu anapokuwa safarini akanyanyua mikono, basi kukubaliwa maombi yake, hasa anapokuwa ni mutar, ameshikika mtu huyu, amekuwa dhaifu, amechafuka kwa sababu ya ugumu wa safari, anaonyesha albadhadha, yuko mchafu mchafu, rathathatul hay'a, amekuja ni munkasir, amekuwa dhaifu. Anaponyanyua mikono yake mtu huyu, Allah subhanahu wa ta'ala humuitikia kwa haraka sana. Lakini sasa huyu pamoja na sifa zote alizokuwa nazo, safari ndefu, inkisari alionayo, udhaifu alionao, amenyanyua mikono juu, nguo zake chafu chafu, lakini ana kizuizi kinachomzuia, anakula chakula cha haramu. La yatawarra'u fi kasbihi amma harrama Allahu azza wa jalla, hajichungi katika chumo lake, katika pato lake, katika kuacha yale aliyoharamisha Allah azza wa jalla. Fala yatawarra'u fi akli ma hurrima alayhi, hajichungi katika yale ambayo ameharamishiwa juu yake. Yeye anakula mali yoyote kuipata, atamdhulumu huyu atakula, atamuibia yule atakula, Atakula riba. Yani yeye haogopi katika chakula chake, kipato chake chatokea wapi? Anaweza kumdanganya huyu akamlaghai yule. Sasa huyu atakubaliwa vipi na hali ya kuwa chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, anachokunywa chatokana na haramu, bali mavazi yake anayovaa ni ya haramu, pesa alizoiba ndio kanunua nguo hizo, pesa alizotapeli ndio kanunua hicho kivazi alichokivaa, bali amelelewa na haramu. Yeye makuzi yake, mwili wake wote umekulia kwenye haramu. Fa anna yustajabu lahu, yani istibadu lilijaba, mbali kabisa, kuweka mbali kule kuitikiwa. Atakubaliwa vipi huyo? Kwa hiyo hii hadithi inatufundisha kuwa sisi tusifanye katika amali zetu isipokuwa at-tayyib. At-tayyib min al-a'mal wal-aqwal wal-i'tiqadat wal-ma'akil wal-masharib. Atib mat'amaka takun mustajaba ad-da'wa, kama wanavyosema, kama imepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini isnaduhu fihi nadhar. Kwa masala ya chakula ni jambo muhimu sana. Angalia mdomoni kwako, kwenye kinywa chako kunapita kitu gani kwenda tumboni kwako, unakula nini? Angalia sana chakula ulichokula chatoka wapi. Hili ni jambo la msingi natakiwa watu walizingatie. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.